Dada fulani hivi mrembo au sio bwana eh? Dada kamata mic. Bwana, kipindi ni Kurupu na unakurupuka na kipande. Mi nataka nikugonge swali moja, alafu utanijibu vile ambavyo wewe utakapokuwa unaelewa. Unaposikia neno utandawazi unaelewa nini?
Neno utandawazi kwa uelewa wangu mfupi kwamba ni kitu kilichokuwa wazi zaidi tofauti na zamani.
Okay. Yani tupe maana zaidi.
Maana yake yani utandawazi, yani hakuna mambo ya kujificha ficha, yani sasa hivi mambo hadharani kabisa, yani chochote utakachokifanya wazi. Yani yes.
Kipo wazi. Hivyo ndivyo ambavyo wewe unaelewa.
Kwa uelewa wangu mfupi ndivyo hivyo ninavyoelewa.
Kwa uelewa wako mfupi. Wewe unavyohisi sasa, unavyohisi wewe. Umeweza ama umejaribu?
Sidhani wewe ndo utanipa jibu kama nimeweza au nimejaribu.
Okay, naomba mic. Zuia bati. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo dada yeye anaelewa, au sio bwana? Ehe. Ninavyoelewa mimi sivyo ndivyo unavyoelewa wewe, na anavyoelewa unavyoelewa wewe sivyo ndivyo ambavyo anaelewa yule. Na mimi nitakurupuka lakini nimepangua, au sio bwana? Tunaendelea kuwakurupusha. Asante dadangu. Kama kawaida, kitaa kitaa kitaa, tunaendelea kukurupushana, maisha yanaendelea. Inakuwaje blaza?
Ah, fresh.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mzuka mwingi. Bwana, naona mazagazaga kama yote.
Eh, bwana tunapambana bwana.
Ehe, ni kweli. Kitu special chakula hapa ni kipi cha haraka haraka ni?
Kama tikiti maji hapo bosi wangu.
Tikiti maji yani.
Ya.
Aha. Bei gani?
Hicho kipande 200 bosi.
Bwana, kwanza kamata mic.
Hicho kipande 200.
Hichi kipande 200.
Ya, 200 bosi wangu.
Okay, mimi mwanangu kipindi ni kurupu na unakurupuka na kipande.
Yes.
Na mimi nataka kurupuka na wewe asubuhi ya leo, au sio?
Ndio.
Mimi nakugonga swali moja, vile ambavyo wewe utakavyoweza kujibu ndivyo ambavyo mimi nitapokea jibu lako, au sio?
Poa poa. Tuko pamoja bosi.
Hivi ndugu yangu, unaposikia neno utandawazi unaelewa nini?
Neno utandawazi. Utandawazi ni neno ambalo linakuwa linamaanisha yani swala ambalo linahusiana kiujumla swala maendeleo.
Swala la maendeleo
Ya.
ndio maana ya neno utandawazi.
Ndio maana utandawazi.
Unaona voice umeweza ama umejaribu?
Kwa namna moja au namna nyingine naweza kusema kwamba nimejaribu.
Umejaribu.
Ya.
Umetisha sana. Mwamba katisha sana. Vile ambavyo naelewa mimi sivyo vile ambavyo unaelewa wewe, na vile ambavyo unaelewa wewe sivyo vile ambavyo anaelewa yule. Bwana, kipindi ni Kurupu na kama kawaida tumeendelea kumuuliza mwamba maana utandawazi, tumeendelea kukosa majibu. Naamini tutapata majibu katika kipindi kingine, au sio bwana? Kipindi ni Kurupu na unakurupuka na kipande, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Brand Kubwa CV, au sio bwana? Shout out. Bwana, nashukuru sana mzee.
Poa, one love boss.
Poa poa.